Numbers, karibu katika tamthilia ambayo inamkuta Clam Vevo, yani inamkumba Clam Vevo, lakini pia katika jamii nyingi za Kiafrika. Vipi tamthilia hii hapa ambayo inaitwa I Love My Teacher, na kupenda mwalimu wangu, nikiwa ni mwendelezo kabisa. Nikikumbushe mshabiki wetu wa nguvu, kabla sijaendelea na kipande ambacho tumekwenda kukiachia siku ya leo baada ya kumaliza kushuti, nikukumbushe tu kitu kimoja. Naomba usiweze kusahau kugusa ile neno ambalo limeandikwa subscribe, ili tuwe na idadi kubwa mashabiki wengi sana, ili tupate moyo wa kuleta tamthilia kali kabisa kama hizi hapa ambazo tutakwenda kuletea siku ya leo, lakini pia kwa mfumo wa video kabisa. Hapa tunaendelea na tamthilia yetu kabisa kabambe ambayo inaitwa I Love My Teacher. Hapa tunaona kabisa mtu mzima ambaye anaitwa Clam Vevo anacheza cheza mpira, lakini tunaona madamu wake ambaye anaitwa Sofia amemfuata Clam Vevo, anamwambia kwamba mbona unacheza mpira lakini huu ni muda wa kusoma. Clam Vevo akabidi ajitetee, aseme samahani mwalimu, niliamua tu kwa kurefresh akili, yani kuweka akili sawa, ndio maana nikaja hapa kucheza mpira. Lakini Clam Vevo baada ya kumaliza kujitetea tu akabidi aingie kwenye mada yake ile ile ambayo anamsumbua sana Madam Sofia. Akamwambia samahani madam, bado mimi nakuelewa sana, naomba unifikirie lile wazo langu. Madam ikabidi amjibu tu kwa kumfariji Clam Vevo, akasema basi usiwe na shaka, nitakufikiria. Baada ya kusema nitakufikiria tu, ikawa kama kasoro. Clam Vevo hata akiwa darasani bado anamwaza mwalimu. Yaani Clam Vevo popote pale alipo bado anamwaza mwalimu. Lakini huku kabla ya kipindi cha darasani kupita, basi Clam Vevo ikabidi aende katika mafundisho, kwa sababu kila usiku alikuwa anafundishwa na huyu madam ambaye anaitwa Madam Sofia. Lakini Clam Vevo alipopika tu akaingiwa na tamaa, akaanza kumshikashika nywele Madam Sofia, lakini pia anamshikashika mashavu. Lakini Madam Sofia baada ya kushtuka tu akasema, Clam Vevo, unataka kunifanya nini? Unataka kuniingilia kimwili eh? Naomba utoke. Naomba utoke. Madam haelewi. Clam Vevo anajitetea anasema hapana madam, mimi nilikuwa sina maana hiyo. Akasema naomba utoke, naomba uniache. Clam Vevo akaanza kushangaa imekuwaje siku ya leo. Baada ya kuingia sasa darasani kesho yake, Clam Vevo ikabidi amfuate madam, amwambie madam, mimi sikuwa na hilo neno wala sikuwa na hiyo nia ya kutaka kufanya hicho kitendo ambacho sio kizuri. Madam akasema naomba uniache, kuanzia leo nimekata uhusiano na wewe, hata ukaribu, hata kutafuta mwalimu mwingine pia wa kukufundisha, lakini sio mimi. Clam Vevo akamshika mkono baada ya mwalimu kuondoka. Ikabidi sasa madam aamue uamuzi mgumu, akaamua kumchapa kibao mtu mzima ambaye anaitwa Clam Vevo. Clam Vevo hakuamini, basi akajua kweli madam hapa ameamua. Lakini hapa madam anaenda kuambia rafiki yake huyu ambaye anamtumia sana katika ushauri. Ikabidi sasa rafiki yake amwambie Clam Vevo alikuwa hana maana hiyo, na kama angekuwa na hiyo maana basi angeifanya mapema sana. Maana hiyo ambayo ilitaka kusema kwamba Clam Vevo anataka kuingilia kimwili sio kweli. Basi ikaishia hapo. Lakini Clam Vevo maisha yake yamekuwa magumu, maisha yake yamekuwa mateso kabisa. Yaani anawaza, bibi yake akamwambia shida nini mjukuu wangu? Mbona hata kwenye masomo hutaki kwenda unalia tu? Clam Vevo ikabidi aongee ukweli, aseme bibi, hivyo ukimkosea mtu inatakiwa ufanye kitu gani? Bibi yake ikibidi amwambie ukweli, akasema ukimkosea mtu inatakiwa umfuate kwake, umwombe msamaha, umweleze kila kitu kuhusiana na huo ukweli ambao wewe unahisi sio kosa kwake. Basi Clam Vevo akasema safi sana. Clam Vevo akaamka papo akamfuata madam. Baada ya kufuata Madam Sofia, Madam Sofia amekuwa kama mbogo, anasema umekuja kufuata nini? Naomba utoke kwangu. Ikabidi sasa Clam Vevo aanze kuongea ukweli. Akasema madam, mimi nakupenda sana na sikutaka kufanya hicho kitendo ambacho wewe unahisi nitaka kukufanyia, kwa sababu madam upo katika moyo wangu, upo katika sakafu ya moyo wangu, nakupenda sana madam. Na pia unasema mimi nitaka nikuingilie kimwili, na ningetaka kukuingilia kimwili basi ningefanya hivyo mapema sana, sio saizi. Saizi nakupenda sana, umebadilisha sana maisha yangu. Nimeacha kuvuta mabangi, nimeacha kukaba, nimeacha kufanya vitu viovu kabisa katika mtaa kwa sababu yako. Lakini pia nimeanza kujitahidi katika masomo ya darasani. Miaka zaidi ya 10 na kitu ambayo nimekaa na bibi yangu sikuweza kubadilika, lakini wewe umenibadilisha. Lakini Madam Sofia akamwambia nimekubadilisha, sijakubadilisha, naomba ukae mbali na mimi. Basi Clam Vevo ikabidi amue uamuzi mgumu, aseme sasa nimekuelewa madam, nimekuelewa sana na nimekupata kinoma noma. Kuanzia leo sitaleta shobo na wewe, nitakaa mbali na wewe, ingawa inaniuma sana. Mboni ya macho yangu leo umeifanya idondoshwe machozi kabisa, idondoshe machozi, lakini umeniumiza sana na kunipa kesi ambayo sikuweza kuifikiria wala sikuweza kuitarajia kuwa taweza kuipata. Basi naacha shobo na kata mnyororo wa mahusiano na wewe, lakini pia mimi Kuwa mtu yule yule narudi kama mwanzo. Je, ni kweli Clam Vevo atarudi kama mwanzo au ni Clam Vevo atarudi kama mtu ambaye ameshindikana kwa mara mbili mfululizo? Kwa sababu Madam Sofia alimcontrol na leo Madam Sofia amemkataa. Kipi ambacho kitatokea katika episode inayokuja? Clam Vevo ataungana na makundi ya maovu au Clam Vevo atabaki katika dilemma of the ghost? We call me back OTKI Oteki Classic TZ presenter. Hadi wakati mwingine,